Kuwa na utaratibu mwingine pia wa uwekaji wa mashada ya maua. Kwa hiyo wengine kama mjatajwa msimame kwa kutulia. Wimbo. Mapadi mjongee hapa. Sasa tunaimba wimbo maalum.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
O Consolata,
Madre d'amor,
dolce rifugio del peccator, del paradiso, porta sei tu, là ti vedremo con Gesù.
Là ti vedremo con Gesù. Tu ci chiamasti Resolator, dolce regina per te a pugnar. Noi ti giuriamo la nostra fe, fa che viviamo ognuno per te, fa che viviamo ognuno per te.
Tupate baraka, alafu tuendelea na uwekaji wa mashada ya maua. Kwa wale ambao watataka watambulike, basi waje waniambie hapa niwataje. Karibu baba kwa baraka.
Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Kamati tendaji parokia Matosa kuja kuweka shada la maua, na wengine mlokuja na mashada maua ambao mnataka mpaka niwataje hapa, mje mniambie. Naomba mtulie, msisogee, muendelee kuimba wanakwaya, msisogee huku, unakuja wale naowaita tu. Msimame hapo hapo, hata kama mna maua huku msije kwanza. Wawakilishi UWAKA kutoka Matosa, naomba usisogee huku kama asijawaita. Msisogee, naomba mtulie kwanza, msisogee huku, taita kwa utaratibu. Msisogee. Nani wengine wakuta?
Picha sister, ile picha nani? Ya jimbo ile. Ile picha tunakuja nayo. Au inabaki hapa?
Haya, UWAKA Matosa waende wakaweke taji ya maua.
Hiyo anasema amekupa kuja nazo mbili. Sio ikabaki picha huko Afrika ika nani. Baba wewe mshiwe sana. Amani na salama yani.
Moyo Mtakatifu wa Yesu Matosa, naomba usisogee huku kama haujaitwa, usijazane huku wakati wa kuweka mataji. Huko msijazane, msubiri kwa huku. Mosha, Father Mosha, Father Mosha, tafadhali. Moyo Mtakatifu, mpeane nafasi sasa. Sasa mmetaka tufanye utaratibu. Sasa tukusikilizane. Wanakwaya, naomba mnyamaze kwanza. Hapa na nyie mlioshika maua, naomba msikilizane. Hapa ningeweza kusema wote mkaweke maua. Sasa mmesema tufanye kwa utaratibu na kupata picha za kumbukumbu. Sasa wote mkija kujazana huku utaratibu, sasa mimi nitashindwa. Mmesikia? Huku nyinyi mliokaa huku, ninyi mlioitwa, kama huku hujaitwa karibu na kaburi, mrudi nyuma. Yaani mrudi nyuma, mrudi nyuma yangu huku. Yaani kama hujaitwa mkae nyuma yangu huku. Sasa itashindikana huu utaratibu. Naweza nikasema chukueni maua yote muweke. Nyimbo. Haya, baba paroko wa Kigamboni, uwakilishi, baba paroko wa Kigamboni na uwakilishi na kamati tendaji wa Kigamboni, Moyo Mtakatifu wa Yesu tayari, WAWATA tayari, WAWATA parokia Matosa. Naomba nilisema huku msisiongee, nyinyi wengine mnaokuja huku, nyinyi huku, wewe mama una nini? Nyinyi mmeitwa huku, huku msisogee kama sijaita kwa utaratibu, msimame tu hapo hapo.
Nyinyi hapa, wewe baba. Baba. Wewe umeitwa huku.
Subiri waitwa na MC.
Haya, wawakilishi wa jumuiya. Wawakilishi wa jumuiya. Wawakilishi wa jumuiya. Kanda wawakilishi. Kanda wawakilishi. Jumuiya Mtakatifu Petro Matosa. WAWATA Parokia Kimbiji. WAWATA Parokia Kimbiji.
Mnapata picha nzuri, mnajipanga ovyo yani.
Kimbiji, Parokia Kimbiji. Utoto Mtakatifu Matosa.
Mama tayari nyie ondokeni hapo.
CFC. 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 Mtakatifu Simon. Jumuiya Mtakatifu Simon. Jumuiya Mtakatifu Simon.
Kule kule mbele kule.
Wawakilishi Parokia Mavurunza.
Haya.
Wawakilishi Parokia Mavurunza. Charismatic Katoliki. Charismatic Katoliki.
Samahani kidogo, samahani.
WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wanajumuiya Mtakatifu Monica. Mtakatifu Monica, sijui jumuiya au parokia Mtakatifu Monica. Viwawa. Wawakilishi Viwawa. Mtakatifu Rita wa Kashia. Jumuiya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu. Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu na wengine wote wenye maua. Wengine wote mlio na maua muende mkapambe.
Makomba, geuka huku. Mama, Makomba. Mkiweka mnatoka sasa, mbona mnabanana hapo hapo?
Yaani mimi nakwambiaje? Baba
Subiri kidogo, mjomba. Subiri.
Fresh.
Naona inatosha.
Jamani, tokeni huko na wengine wanataka kupiga picha huko kichwani. Yaani tunakuwa wachovu. Twende. Naomba ile la dekania ili nikawaonyeshe wenyewe ni dekania. Naomba hapo. Naomba msogee.
Tayari.
Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ewe Bwana Yesu, uwahurumie roho za marehemu, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Uwahesabie tuzo la mbinguni, roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ewe Bwana Yesu, uwahurumie roho za marehemu, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Anakuja.
Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Huko jua linawaangusha. Ngoja mimi nije huko, nyinyi msimame upande huu. Huko jua sana.
Mama, samahani kidogo. Nitoe maua kuanzia hapo.
Mmoja aende pale. Mama, mwingine pale kwenye kona.
Unasikia mzee? Natoa.
Usiweke hapo juu. Weke hapo juu. Hebu ushikilie, usiweke, shikilia kwanza, fanya kama vile ndio unaweka. Juu. Tunaenda kusimama kule.
Kwa hapa kidogo. Anaenda kusimama upande huko alikosimama yule kule. Haya. Samahani kidogo. Samahani. Bado kidogo. Kama kuna mwingine yule nani yuko wapi?
Dada. Tayari.
Mpishe huyo huko.
Ah, sogea. Robert njoo mwambie mtu ashike.
Mpishe kabisa.
Sogea huko.
Enda na mimi kanichukue.
Sasa usitokee wewe. Kama tayari sogea Robert. Unaenda kumpiga. Baba Talimo sogea hapa.
Hapo chini.
Angalia sio kuanguza suruali. Msalaba haujatoka. Kama nataka tuwe na msalaba, ndio ulisogeze kidogo hivi. Haujatoka msalaba, hili limetoka. Msalaba haujatoka, hili limetoka bila msalaba.
Kupiga picha nzuri, msimame upande ule huko huko, mnapigwa na jua kule.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona
Mungu atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwapo tena. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa Jugo Media ambaye uliungana pamoja nasi katika kufuatilia na kushiriki pamoja adhimisho la misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu aliyekuwa paroko wa parokia Mtakatifu Monica Matosa, Padre Luciano Scaccia. Adhimisho la misa takatifu liliongozwa na askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Tadeusi Ruwaichi. Baada ya adhimisho kukamilika, basi tulisikiliza na kushiriki pamoja sala ya buriani ambayo iliongozwa naye askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba OSA. Na baada ya sala ya buriani, basi kulifanyika maandamano mafupi ya kuelekea katika makaburi ya mapadri yaliyopo katika viwanja hivi vya hija hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam hapa Pugu, na baadaye ibada fupi ambayo aliongoza askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu. Na hivi sasa hapa kama unavyoona ndipo kaburi ambalo mpendwa wetu Padri Luciano Scaccia amepumzika. Tunapoliona kaburi hili basi tutambue na sisi tu wasafiri, basi tutapita katika njia hii hii, nasi siku moja tutawekewa mashada kama hivi na mishumaa yetu itawaka juu ya makaburi yetu kama hivi. Kwa hiyo tunapaswa kujitafakari na kujitayarisha ili siku moja nasi tutakapoitwa basi tuweze kushiriki, nasi tuweze kukamilisha safari yetu hii njema na tuweze kushiriki furaha ya uzima wa milele. Makaburi ni nyumba kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, makaburi mbalimbali ya mapadri yaliyopo katika eneo hili la Pugu hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hizi ni nyumba zetu sote ambazo baada ya kukamilisha safari hii ya maisha ya hapa duniani, basi nasi tutahifadhiwa kwenye nyumba za kama hizi ambazo zinaonekana katika eneo hili la makaburi ya mapadri hapa Pugu. Hii ni tafakari yetu sote, tunapaswa kujitafakari katika maisha yetu, mienendo yetu ya hapa na pale, basi tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu, hasa katika nyakati hizi ambazo dunia imejawa na utandawazi, na hivyo binadamu wengi tunamsahau Mwenyezi Mungu na tunaegamia huko tukiendelea na mambo ya anasa, mambo ambayo hayawezi kutufikisha popote. Basi nikushukuru tena wewe ambaye uliungana pamoja nasi katika kufuatilia adhimisho la misa takatifu ya kumwombea na baadaye ibada ya buriani ya kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele Padre Luciano Scaccia. Sisi hatuna la ziada. Jugo Media tulifunga safari kutoka makao yetu makuu pale St. Joseph Cathedral mpaka katika eneo hili la Pugu kwa ajili ya kukushirikisha wewe mpenzi mtazamaji wetu tunayekupenda kabisa kwa dhati maadhimisho haya ya misa takatifu na ibada ya kumwaga mpendwa wetu Padre Scaccia. Na hivi sasa hatuna la ziada kutoka katika viwanja hivi vya makaburi ya mapadri hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam hapa Pugu, ambapo mpendwa wetu Padre Scaccia amepumzika. Basi tuzidi kumwombea Padre Scaccia ili Mwenyezi Mungu aweze kumkaribisha kwenye furaha ya uzima wa milele ambako sisi sote tutarejea huko, tukimshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa makuu yote ambayo ametutendea tukingali hapa duniani. Sikuwa peke yangu katika kufuatilia na kuletea matangazo haya, nilikuwa naye director Alex ambaye alikuwa ni nyuma ya kamera, Alex Edmund, na mpiga picha wetu alikuwa ni Daniel Anton Lingwentu. Sote kwa pamoja tunakupenda na tunakutakia wakati mwema na utume mwema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa. Nami niliyekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Pugu ni mimi mtangazaji wako Peter Kisoki wa Jugo Media. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kutawala moyoni mwako. Ingekuwa hili leo, msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.